Asifiwe na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ni mwema na mwaminifu na fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo naendelea na sehemu ya 6 ya ushuhuda. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mwaka 2016. Mungu akanisaidia, nikawa nimerudi nyumbani, nikaendelea na maisha yangu mpaka elfu mbili na hiyo kumi na tisa. Sasa hiyo Novemba ndio nikawa nimeambiwa sasa nihamie kwenye hii dialysis hii nyingine ambayo sasa ni hemodialysis, kwa sababu mimi bado ni na nguvu na nafanya kazi. Madaktari wakawa wameniambia it will be better for you kama unaweza kuwa unaifanyia hii dialysis nyumbani, kwa sababu una uhuru wa kuwa unafanya nini, unafanya kwa muda unaotaka, unafanya kwa masaa mengi na kusaidia kuwa na nguvu zaidi, kwa sababu ukiwa unafanya hospitali unaruhusiwa masaa 4 na ni only 3 days, lakini ikiwa nyumbani mara nyingi huwa nafanyaga masaa 6 kwa siku, na inategemea ninavyojisikia hiyo wiki. Kuna siku nafanya mara 4 kwa wiki, kwa hiyo kwa siku, kwa wiki, kwa hiyo naweza nikafanya masaa 24 kwa wiki. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nimeanza hayo matibabu. Sasa huo mwaka, muujiza mwingine ambao mimi niliupenda, huo mwaka hiyo 2019 nimeanza training, wameanza kunifundisha Novemba, huo unafundishwa kwa miezi 3. Kwa hiyo nikafundishwa mpaka January. January nikaruhusiwa kurudi nyumbani hiyo 2020. Nimerudi nyumbani tu nimeanza, si ndio likaibuka hilo la kuibuka. Li COVID. Limeanza COVID. Sasa jamani, nilimshukuru Mungu, nikasema Mungu jamani anatujua, anajua mwisho kuanzia mwanzo. Kwa sababu kuna watu wengi walikufa kwa sababu ya maambukizo. Ile kuwa mnaenda hospitali, mmekutana, mmefanya nini, lakini mimi wakati ule tumepigwa karantini, yani mimi nilikuwa karantini kweli kweli. Tena wakati ule ndo walitupiga mkwala, nilikuwa naletewa barua hapa, unapigiwa simu, siruhusiwi hata kuchangamana na watu humu ndani kwangu. Eti mtu akiingia jikoni wewe usiingie, msubiri mpaka atoke, usafi, yani palikuwa na masharti, lakini sisi tunamtegemea Mungu, wala nilikuwa siyafuati yote, lakini hiyo ya kwamba nilikuwa siendi hospitali. Nikaja kuambiwa kwamba watu wengi ambao mwanzo walikuwa hawataki kufanya dialysis nyumbani, wa sasa wanataka kufanya nyumbani kwa sababu hawataki kwenda hospitali, wanaogopa hiyo kuambukizana au kuambukizwa COVID. Mashine zimeisha za kuwapa watu kwenda nyumbani. Mimi niko nyumbani hapa. Cha ajabu, sio cha ajabu, cha kusikitisha, katika watu ambao tulikuwa tumetrainiwa, tulitrainiwa kwa pamoja watu watatu, alafu tukawa wote discharged at the same time. Huyu dada wa Kichina, she was so young. Alikuwa na miaka 27, alifariki na COVID. Yaani ameacha mtoto wa miaka 5. Nikasema jamani, Mungu, Mungu wewe ni Mungu. Sio kwamba mimi nastahili, lakini Mungu ametuponya, Mungu ameniponya. Yaani mpaka nimefika hapa kuna makashikashi mengi. Hiyo hii nani yenyewe hii fistula inaitwa fistula hii hapa, kama unaweza ukaona. Fistula hii ndio ya nani ambapo ndio nafanyia dialysis. Wakati naenda kufanyia operation walifanyia hii fistula. Wakaniambia, oh, nani yako nerves, mishipa yako ni midogo sana. Kwa hiyo hatujui kama tutaweza kukufanyia ya kutumia mishipa yako. Tunaweza kuresolve kwa kutumia nani artificial, wanaweka kama tube. Sasa hizo tube nazo zina matatizo, watu wenye kufanya dialysis kwenye hizo wanapata matatizo mengi, yani zinasumbua. Katika hao watatu nakwambia tuliofanya dialysis, mmoja amekufa, mmoja alikuwa na hiyo nani, nimeambiwa kwamba imekufa, kwa hiyo imebidi awekewe mkono mwingine wa kulia. Sasa can you imagine kufanya dialysis mwenyewe, we kama ni mtu wa kulia kama mimi, huu mkono wangu wa kushoto yani ni hauwezi kufanya kitu. Kwa hiyo lakini yule daktari alikuwa mzuri wakati ananifanyia operation, akaniambia hivi, I will try my best. Na kweli nilivyotoka akaniambia I've tried and nimeweza kufanya, isipokuwa nani yangu inanisumbua sana, hii fistula ikawa inasumbua. Kwa hiyo inatakiwa iwe nene, yani tuseme labda I don't know unene wake ni unene wa kiasi gani, lakini ni nene, yani ni kubwa kama hivi kwa upana. Sasa kuna sehemu inaenda ina narrow, inakuwa nyembamba. Kwa hiyo ukifanya dialysis damu inakuwa kama haisukumiki inavyotakiwa. Kwa hiyo unakuwa unapata matatizo kwenye mashine.
Kwa hiyo dawa yake inakuwa wanaenda kukuzibua, yani kuitanua ile njia. Kwa hiyo wanaita plasty. Kwa hiyo ukienda kwenye hiyo procedure unaenda kwenye department ya nani ya nini hawa wanaita Bongo tunawatumiaga tunafikiriaga tu ni mionzi. Unapoenda kupiga nini x-ray, yani kama x-ray department unaenda huko wanakulaza kama operation kabisa. Mimi mashine nakwambia, unawekewa li mashine huku huku huku, lakini wanachokifanya wanakata sehemu ndogo hapa, alafu wanaingiza waya, wanaanza kuchokonoa. Na sio kama umelala, ulali ulazwi, unapewa tu local anesthesia hapa, na unapewa gesi, maumivu yakikuzidi unapuliza, na unapewa sijui nani, wamekuwekea drip ile ya dawa ya nani. Basi hiyo kwa kipindi hicho cha miaka 2020, 21, 22, 21 na 22, especially 21, nimefanya hizo procedure 8. Yaani mpaka nilikuwa nikifika kule wananiambia, kwa sababu lazima waanze kukuambia oh, this procedure sijui imefanya hivi na hivi na hivi, waanze kukuelezea kama vile unavyotaka kuruka ndege. Siku hiyo nimecheka. Hiyo daktari nimefika tu akaniambia you are a frequent flyer. Nacheka lakini na kuna siku nyingine nimeenda mishipa hawaioni, wakaniambia mishipa hatuioni, kwa hatuwezi kukupa dawa ya maumivu ya drip, itabidi tu ndugu yangu utegemee gesi. That day. Lakini nilivyotoka wakaniambia you are so brave. Kuna watu huwa wanazimia, lakini mtu anaingiza nani alafu anafanya shwa, shwa, kama unavyo nani bomba la nini ile sinki likiziba unavyofanya chu chu chu, ndio hivyo wanavyofanya hivi fyu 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 fyu. Jamani, basi nimefanya hiyo mwaka jana, ndo nashukuru mwaka wote wa 2023 Mungu kanisaidia, huo mwaka sijafanya hiyo procedure. Lakini 21 na 22, mwaka 2021 nadhani nilifanya mara 2, mwaka 22 mara 8 nadhani, 8 times. Mpaka yani wamenizoea, nikifika pale najua niende wapi, nifanye nini, wataongea nini, nisogee vipi, gesi nivute vipi, hawatakiwi hata kunielezea gesi nafanyaje. Lakini Mungu mwaminifu, nimeendelea kumwangalia Mungu, na nachomshukuru Mungu ni kitu kimoja, madaktari wote, hata daktari wa figo akutane na mimi hivi, kama hajawahi kuniona ataniambia if I met you on the road I will never say kwamba wewe ni mgonjwa wangu. So wagonjwa wetu huwa tunawajua, tukiona barabarani unajua huyu atakuwa mgonjwa wa figo, huyu atakuwa mgonjwa, lakini not you. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwaminifu jamani. Kwa hiyo hiyo ndio nani inayokuja. Kuhusu transplant, nilikuwa kama hivyo nimesema, dialysis ni wanaita ni matibabu ya muda mfupi. Haitakiwi mtu akae kwenye matibabu ya muda mfupi. Kama mimi sasa hivi nahesabika kama nimekaa kwenye dialysis muda mrefu sana, miaka 8, huwa 9. Ni very rare. Wengi ni watu weusi ndio tunakaa hivi sana, kwa sababu watu weusi wenzetu hawajitolei mafigo. Kuna siku moja nilikuwa hospitali, ni simu moja Mganda akaniambia hivi, unajua sisi watu weusi mimi kuna siku nilikuwa hapa hospitali, kaja mtu ananiambia hivi, I want to give my kidney. Akasema unataka kumpa kwa nani? Akasema anyone. That's it. Kwa hiyo mtu anaenda hospitali mwenyewe mzima, lakini amesikiliza, labda mtu amesikiliza story kama ya kwangu, au amesoma kwenye nani, kwenye new, amesoma kwenye social media kwamba kuna matatizo ya figo, au amesikia tangazo, anaenda tu hospitali anasema mimi jamani nataka nitoe figo. Wanampima damu yake, wanapima figo nani matching yake, wanatafuta matching kwenye maana sisi wagonjwa wote wa figo, kama huna matatizo mengine, huna tatizo la moyo au una tatizo la kansa au una ukimwi, unakuwa kwenye register ya hospitali, ambayo hiyo register ikipatikana figo, labda mtu anakufa ambaye ana figo limematch na wewe, unaitwa kwenda hospitali kuipata. Sasa kwa sababu watu wengi weusi hawajiandikishi kwamba wakifa wanataka figo zao zitoke, ndio maana watu weusi tunakuta tu hatupati. Umeona? Na kumachi na wazungu mara nyingi sio rahisi. Unajua wazungu wengi kama Uingereza, wengi kwanza ni group A. Ingawaje na mimi ni group A, lakini mimi kitu ambacho kinanizuia sana, ambacho mpaka sasa hivi they are concerned, wanajaribu kuangalia kibinadamu wanisaidie vipi, ni kwa sababu ya hiyo niliyosema Immune system yangu iko kali sana. Kwa hiyo kila mtu anayekuja nikiwekwa tu damu yako na yangu tu na react. Kwa hiyo kama nimekataa figo ya mama yangu, nimekataa mdogo wangu, nimekataa ya mwanangu, yani kila mtu anayejaribu kunitolea, wameshajitolea zaidi ya watu 10 kunisaidia. Lakini tukifika kwenye procedures, tukienda kupimwa, naweza ikaanza vizuri, lakini huko katikati nabadilisha, yani natengeneza antibodies na antibodies nyingi sana kwenye mwili. Ingawaje kuna daktari mmoja nilikutana naye akanielimisha, akaniambia it can be good thing, it can be bad thing. Bad thing kwa sababu sasa hivi unaumwa, lakini it's a good thing kwa sababu kuna magonjwa mengine wewe hujayapata au ungeweza kuyapata, ni kwa sababu ya ndani yako iko very nani ya ina fight vitu vingi, kwa sababu kuna wakati walikuwa wanafikiria au labda tupunguze antibodies zao. Sasa science bado haijafika kujua which antibodies exactly inafanya kazi gani. Kwa hiyo daktari akiniambia mimi naipinga hiyo kwa sababu wakiondoa antibodies zinazo fight cancer for you, ndio you end up unaweza ukapata nani, lakini alafu ukapewa figo alafu ukapata ugonjwa mwingine. Kwa hiyo hapo ndipo ilipo. Lakini mimi binafsi msimamo wangu ni kwamba God knows me, na Mungu anajua wakati ambapo ni sahihi ya kwake yeye kuniponya, na ninaamini Mungu amenipitisha hapa ili nikawe kuwashuhudia wengine matendo makuu ya Mungu, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ambacho amekifanya, ameniponya blood pressure kabisa. Ni very rare utamkuta mgonjwa wa dialysis, mgonjwa ambaye yuko kwenye dialysis ana blood pressure, hanywi dawa za blood pressure. Hii juzi hapa, huu mwezi wa 11 wa 12 wote nilikuwa naenda hospitali kufanya dialysis siku 2 kwa siku, afu siku 2 nyumbani, kwa sababu nimekwambia nilikuwa na shida ya hii. Kwa hiyo kwa wanaenda kujaribu kunianzishia sehemu mpya na kunifundisha jinsi ya kujinido for 8 weeks. Nilikuwa naenda hospitali, wagonjwa wote wako kwenye dawa. Yaani wale wagonjwa wengine wale walivyoniona wananiambia, hey, siku ya kwanza nilivyokuwa nimeenda, wananiambia wewe ni mgonjwa, hey, unafanya nini? Yaani wagonjwa wamekaa kikao, wamenikalisha kikao kabisa, sikudanganyi ile kikao. Wakaniambia, what do you do to look like how you look? Nikaambia ni Mungu, I pray. Unajua wazungu ukianza kuambia mambo ya I pray watu wanaanza kugeuka pembeni, wanageuka pembeni. Mmoja alikuwa Mfilipino. Anambia I believe in that, tell me. Nikamwambia yes, I pray. It's the prayer. I trust God, I believe God. Umeona? Kwa hiyo pamoja na kuwa bado naendelea na matibabu, lakini kwenye hayo matibabu mimi namuona Mungu kuliko walioko kwenye matibabu walioko sawa na mimi. Mimi sina mguu kuvimba, sina sijui kitu gani. Yaani yale malalamiko ya watu wengi ni machache. Yaani malalamiko labda nini, kwamba nimechoka. Yaani kuchoka kunatokana tu ni kwamba niko anemic most of the time na iron inakuwa low. Those are the only thing ambavyo vina nani. Lakini apart from that ninafanya kazi, ninaendelea na mambo yangu mengine. Namshukuru Mungu, si kwa neno Mungu linatuambia sio kwa nguvu, sio kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ananisaidia kwa sababu ndio yeye anayetutia nguvu, ndiye anayetufundisha, ndiye anayetuongoza, ndiye anayetusaidia. Kwa hiyo hata neno la Mungu kuna mstari mmoja unasema the joy of the Lord is my strength. It's that joy of the Lord ndio inanifanya mimi niweze kuendelea kufanya mambo mengine badala ya kukaa kuwa nasikitika, nanung'unika, nalalamika au kusema yes. Kuna siku ambazo nasema I wish nikae nyumbani leo nisiende kazini, na nikishatoka hapo mlangoni huko nakoenda hamna anayejua yanayonikuta. Hata wanafunzi wangu anaijuaga katika organization yetu, anaijua kinachoendelea ni mabosi wangu, yani wale bosi wangu na bosi wake, lakini watu wengine nobody knows. Nobody knows kwamba nikitoka kazini nikirudi nafanya dialysis nakaa kwenye kiti 6 hours. Nobody knows. Nobody knows hata nikiwa nimeenda kazini saa nyingine sikulala, labda pametokea kitu fulani, sababu saa nyingine ukifanya dialysis especially usiku usiku unachelewa kulala na nini. Nobody knows. But Mungu aliyoko sirini anajua. Kwa hiyo wapendwa, ngoja mimi niishie hapo leo, nimemalizia tu kwa ufupi, lakini kiufupi ni kwamba naomba tumtegemee Mungu katika mapito yako yote. Kitu Mungu anachokifanya ukimtegemea Mungu, hata mapito yawe makali kiasi gani, yaani utapita kama unaserereka. Yaani huku katikati, ndio maana neno la Mungu linatuambia katika Isaya 43 ya kwamba utapita katika maji mazito hayatakuzamisha. Sio kwamba utapita, utapita lakini hautazama.
Anasema utapita kwenye moto hautakuunguza. Sio kwamba hautausikia kwamba huu ni moto, utausikia, utasikia maumivu ya moto, lakini ule moto wenyewe hauwezi kukuunguza na kukuua. That is what is happening. Sio kwamba sisikii au sinanii, kuna vitu ambavyo natamani nifanye zaidi ambavyo sasa hivi nafanya, nimekuwa kama nakuwa pulled down na kwamba siwezi kusafiri sana, siwezi kufanya hivi sana, siwezi kufanya vile sana. But in the meantime, namshukuru Mungu amenisaidia kwamba kuna vitu ambavyo navifanya pale pale nilipo, kwamba kuna kazi za Mungu nazifanya pale pale nilipo, ili kwamba na mimi nije nipate ile taji, nisije nikasema kwamba nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote. Na sasa hivi Mungu ametupa teknolojia, there is a lot of ways ambazo tunaweza tukafanya kweli tukaendelea kumnani Mungu. Basi Mungu akubariki sana, ninakushukuru sana. Endelea kuangalia, please subscribe, share and like, comment. Mungu awe pamoja nanyi. Amen.